Naitwa LATY na hii hapa ni Rick Media kutokea E-Trending, tunasema hivyo. Hii hapa ni E-Trending kutokea Rick Media. So unaweza ukageuza maneno lakini yote inakuwa fresh kwa sababu unakosha subscribe YouTube channel yetu kama Rick Media, lakini ukipita Instagram, Facebook na Twitter huwa tunafahamika kama Rick Media TZ. Instagram natumia kama Lati LATTY kisha unaweka TZ, na mshikaji wangu ambaye anaitwa Ricky Instagram yeye anatumia kama Ricky TZ.
Yes, Ricky_TZ.
Kwani TZ?
Mniache kidogo.
TZ ni baba?
TZ amna Tanzania.
Of course tuna represent 255 na leo kwenye E-Trending pia tuna represent 255, inamaanisha kiwanda cha muziki nchini Tanzania. Ricky, kama utakumbuka wiki moja iliyopita kulikuwa kuna tukio kubwa sana la kiburudani limetokea, tukio ambalo linahuzunisha kwa namna moja ama nyingine. Studio za of course ni tukio limemhusu mtu wa burudani.
Sio tukio la kiburudani, hapo nakataa. Yes, hapo sawa.
Ni tukio ambalo lilihuzunisha kwa namna moja ama nyingine, likimhusisha mshikaji ambaye anafanya muziki ama mtayarishaji wa muziki S2KIZZY, ambako studio yake ya Pluto inayopatikana maeneo ya Sinza ilivamiwa na watu majira saa 9 alfajiri. Kuna watu walivamia wakasema wao ni askari, then wakatembeza kichapo kwa watu waliokuwepo pale studio. Alikuwepo mtu mzima kama Hans Tony, alikuwepo pia msanii pia wa S2KIZZY ambaye ndo alikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kushoot ngoma yake.
Yeah.
Pia walikuwepo wadada, washikaji wengi walikuwepo pale, lakini walipigwa, wengine waliumia vibaya, wengine walilazwa. Lakini tunashukuru kwamba msemaji wa serikali alifika na akasema tukio hilo linafanyiwa kazi na kila kitu kitaenda sawa na haki itatendeka. Lakini vile vile jeshi la polisi pia kupitia askari mkuu Mambo Sasa, RPC Mambo Sasa, itifaki hapo imezingatiwa.
RPC.
Mambo Sasa pia aliongea na vyombo vya habari kuhusiana na tukio hilo, na pia maelezo mengine aliyatoa kwenye video ambayo uliitazama kupitia zilitambaa mtandaoni, lakini vile vile sisi tulikuletea tu story the way washikaji walielezea na vitu vingine kaa hizo. So kupitia The Switch ya jana, S2KIZZY pia alifanya mahojiano na watangazaji pale wa Wasafi kupitia kipindi hicho hapo cha The Switch. Lakini moja ya vitu ambavyo alivyoongea ni kwamba alikuwa na nyimbo kama 100 hivi ya yeye na Diamond kama sijakosea, na baadhi ya ngoma hizo zimepotea, lakini mpaka
Yeah. Kutokana na laptop pia kupotea, so ngoma pia zimepotea. Laptop haijaonekana mpaka sasa hivi.
yeah, okay, yani kuna vitu vingi vimetokea, lakini pia kwenye interview kwa machache kabisa aliongelea concerning kazi kusimama sasa hivi na vitu vingine kama hivyo. Lakini after interview usiku wake S2KIZZY tunaweza tukasema pia kwamba hayuko sawa kwa sasa, of course.
Hayuko sawa. Unajua kupata hasara ambayo ameipata yeye ni hasara kubwa sana, kwa sababu alipozungumza na Wasafi FM alisema kwamba ile ofisi ameinvest milioni 20.
Yeah.
So umeelewa? Milioni 20 ndizo ambazo ameinvest kwenye ile ofisi, si ndio?
Alikuwa na uwezo wa kununua nyumba Chanika akaishi,
Nyumba nzuri tu, kiwanja sometimes, na hela nyingine ikabaki akafanya vitu vingine vya msingi, akapata hata crown kidogo kama milioni 10 hapo 12.
ikabaki afanya vitu vingine, lakini
Si umeelewa?
hiyo nyumba ya Chanika itakuwa shilingi ngapi?
Hivyo hivyo kiwanja kapata. Si umeelewa? So ni habari mbaya sana kwa S2kizzy. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, S2kizzy
Kuna vitu amekuwa anaviandika ya.
alikuwa na post anaviandika, na mimi naona hivi vitu vyote vinatokana na kile ambacho kimemtokea, unajua.
Yeah.
Inaonekana vitu ambavyo vimemtokea, kitu ambacho kimemtokea kimempelekea kuandika haya anayoandika sasa hivi. So inawezekana kwamba kuna kitu nyuma ya hiki ambacho kimemtokea S2kizzy, kuvunjiwa studio yake, kuna kitu kingine nyuma ambacho S2kizzy pengine anakifahamu zaidi.
Kinaendelea.
Hawezi kuweka wazi kwa sababu ya masuala mazima ya kisheria, lazima ifuate mkondo.
Yeah, na kwa sababu wameshafika polisi na jambo liko kwenye mikono ya serikali, na hivyo likiwa mikono ya serikali, wengine tunatakiwa tuwe watazamaji na kusikiliza haki ama sheria the way ambavyo zitaenda, lakini all in all tunaamini kwamba haki itatendeka na tunaamini kabisa hivyo kwa sababu nchi yetu ni nchi ya haki pia.
Yes. Yeah. Yes.
So kupitia Insta story S2kizzy kupitia akaunti yake alianza kwa kuandika too many sacrifice for my generation, na maana kwamba yeah, Miriki nitakuwa naongea alafu itabidi wewe unaielezea.
Anajitoa sana. Yes, yani ni anajitoa sana kwa ajili ya kizazi chake. Hasa hapa nazungumzia swala zima la kwenye swala la production, anajitoa sana kwa upande wake. Na ni kweli, of course S2kizzy anapambania sana kuhakikisha kwamba unaenda mbele zaidi.
Yeah, anapambania.
Yes.
Imagine pia S2kizzy mule ndani alikuwa na washikaji. Imagine that day, I mean that night we can call it, eh.
Yeah.
S2kizzy kuna washikaji walikuwepo mule ndani, wasanii wake wakijiandaa kwenda kushoot.
Wasanii wake. Yeah.
It means sasa hivi maybe video ingekuwa inaeditiwa, eh?
Yeah.
Na maybe labda ingekuwa inatoka after election ama before election.
Yes.
So unaona kabisa ni namna gani ana sacrifice for this generation. Lakini pia akaandika it's crazy They don't see how I change this production industry. My generation, let's take love lead. Akaweka emoji za kopa, kisha akaweka njiwa anaruka.
Yes, hapa anamaanisha kwamba it's crazy, au sio? Yaani kwamba inashangaza sana kwamba watu hawaoni ni kwa jinsi gani yeye anajaribu kuibadilisha industry ya production, si ndio? Yaani anashangaa kuona watu hawafuati, yani hawaoni mchango wake actually anaosema hapa. Lakini pia amesisitiza zaidi kwa kusema kwamba acha upendo utawale. Umeelewa?
Okay.
Acha upendo utawale, tusiwe na chuki.
Okay. Here to say, young producers, use your gift to make money, deal with the proper people.
Yes. Hapa anamaanisha kwamba mimi ndo mkalimani bwana hapa.
Mkalimani, niko kuna ile mkalimani anaitwa nani Lufufu.
Yes, hapa S2kizzy anasema kwamba watayarishaji wachanga, si ndio? Watayarishaji wadogo inabidi watumie zaidi zawadi ambazo wamepewa na Mwenyezi Mungu kutengeneza pesa. Yaani hapa anamaanisha kipaji ambacho wamepewa na Mwenyezi Mungu kutengeneza pesa zaidi, ndo ambacho nakimaanisha hapa S2kizzy, au sio? Lakini pia S2kizzy hajaishia hapo tu, amesisitiza pia kudeal na watu ambao ni potential proper people, watu ambao ni muhimu.
Proper people, yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Unajua kitu fulani ambacho vijana wengi watu tunakwama sana ni tunataka fame alafu watu ambao tunafanya nao kazi hawatupush kwenda sehemu fulani.
Fame.
Umeelewa? Inatutengeneza tu kwamba tunabaki kuwa mastar, hakupush wewe, lakini pia unaweza kupata fame pia. Unaweza ukafanya kazi ili upate fame lakini ukachange sasa hiyo fame yako kwa katika pesa. Kikubwa kudeal na watu ambao ni proper, ni potential tunaita hivyo.
Ni proper. Kuna mshikaji mmoja nimemsahau jina lake, lakini ni videographer huyu, ama ni yes, ni videographer. Ameshawahi kupiga picha mastaa kadhaa. Mmoja ya watu nilionyeshwa picha zake, ashawahi kupigaga picha akina na Vikenzo. Mshikaji anapiga picha, jina tu ndo limenitoka, anapiga picha, ila mpe pesa yake, yeye hahitaji tag wala nini. Na watu wanamjua, wanaotaka picha wanamjua,
Yeah. Yempe pesa
hataki tag. Yaani sijui kwamba untagi, no, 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 no.
amalize.
Yeye anataka hela. So kuna watu pia wanahitaji pesa, wanahitaji fame.
Okay.
Yeah. Lakini pia akaandika mad love for my generation.
Anaipenda generation yake tu. In short ni hivyo tu kwamba ana mapenzi ya dhati na generation hii haswa kwenye swala zima la production ambayo anamaanisha hapa.
Okay, akaenda pia kwa kuandika Wasafi, akaweka emoji za njiwa anaruka kisha na love. Then akaandika yes, engine of Tanzania music, no caps.
Sasa hiki ndo kikubwa zaidi ambacho amekifanya S2kizzy na kimetuleta hapa kwenye hii trending ya Rick Media.
Yes sir.
S2kizzy anasema kwamba Wasafi ndio engine yenye, yani ndio muhimili tuseme hivyo wa muziki wa Tanzania. Umeelewa? Yaani Wasafi ndio muhimili wa muziki wa Tanzania.
Yes sir.
Halina ubishi. Hapa anamaanisha no cap, inatumika zaidi kwenye naniliu, kwenye kubeti unajua.
Okay.
Yes, yani hapa anamaanisha kwamba hakuna utata na wala usilete ubishi kwamba Wasafi ni engine ya muziki wa Tanzania. By the way, mimi naweza nikakubaliana pia na S2kizzy kwa sababu tukizungumzia Wasafi tunamzungumzia Diamond Platnumz, actually iko hivyo, na wasanii ambao wako pale, lakini hawa wasanii wanaoyafanya ni nguvu pia Diamond Platnumz ambayo yuko nayo pale. Diamond Platnumz ni kati ya wasanii ambao wameupa thamani muziki wa Bongo Flava.
Yes, yeah.
Umeelewa? Ameupa thamani, hilo halina ubishi. Sasa hivi mtu kama Nio anajua muziki wa Bongo Flava, watu kina Rick Ross, kina wanaofahamu.
Of course. Yeah.
Inawezekana alikuwa na ufahamu huko nyuma, lakini Diamond Platnumz ameenda kubadilisha na kufanya kwamba yani ionekane kawaida msanii wa Bongo kufanya kazi na msanii wa nje ya Tanzania hasa au nje ya East Africa. Umeelewa?
Apart from that pia ilikuwa zamani ukifanya collab na msanii wa nje lazima uimbe lugha ya Kiingereza, lakini yeye kaenda pia kuipa thamani lugha ya Kiswahili.
Yes. Lugha.
Utagundua nyimbo nyingi sana Diamond anazoshirikiana ama anazowashirikisha wasanii wa nje na kushirikishwa pia. By the way, kashashirikishwa ngoma na Alicia Keys, ambayo ni album yake Alicia Keys pia.
Na Alicia Keys.
So unaona kabisa lugha ya Kiswahili anaitumia, anajitahidi kwamba lugha ya Kiswahili iwepo.
Yes.
Okay? Kaja pia akaandika my generation producers, we win big, we do big, we go big, we own big. I will help every young producer.
Umeona hapa kiufupi tu S2kizzy anasema kwamba kwa kizazi chake hapa anamaanisha kwamba maproducer sawa kwa sasa hivi ni ushindi tu actually, si ndio? Anamaanisha ushindi tu, ushindi wa kutosha, umeona? Lakini pia isiwe tu jina kama anavyosema hapa we own big, maana yake kwamba isiwe tu jina lakini pia hata maisha yetu yabadilike yawe yaonekane fulani hivi.
Yeah.
So maisha tu kwamba eti ni producer wewe ni nani, si umeelewa? So kikubwa zaidi ndio hicho ambacho anakisema S2kizzy, lakini kamalizia kusema kwamba I will help everyone, every young producer. Sawa, atasaidia kila producer ambaye anafanyaje, anatoka au producer mdogo katika kuhakikisha kwamba anaweza kutimiza ndoto zake. So S2kizzy anamaanisha kile ambacho Sacrifice alisema hapo mwanzoni. Inaonekana kwamba pengine yaliyomtokea yanampa hasira zaidi ya kusonga mbele zaidi.
Okay, pia akaandika, na hii ni ya mwisho, eh? Akaandika, "Make too many beats as you can, cooperate with success once."
Okay? Fanya biti nyingi kadri unavyoweza, lakini mwisho wa siku shirikiana na watu wenye mafanikio. Unajua anasema kwamba ukikaa na watu wenye mafanikio lati nawe pia utafanikiwa. Hiko ndio kitu ambacho nakimaanisha hapa S2kizzy. So tumekuletea kile ambacho S2kizzy amekiandika kupitia kwenye Insta story yake. Of course, hii swala zima WCB limekuwa na mkanganyiko pia. Watu wameweza kuhoji pia kwa nini S2kizzy anasema WCB ndio engine ya muziki Tanzania. So kila mtu amekuwa na mtazamo wake pia, lakini ndio ameshaandika yeye ni mtazamo wake yeye kama S2kizzy actually.
Okay, apart from that nikukumbushe tu kwamba S2kizzy yupo pia katika tuzo za Afrima, African Musician Magazine Award Music Festival. Yes. African Music, it means musician, eh? Music Magazine Awards and Music Festival tunaita Afrima. Yes, so yupo kwenye kipengele cha Music Producer of the Year na hii hapa ni kwa 2020, so make sure pia tuna vote kwa S2kizzy basi ili tuzo pia ije nyumbani, eh. So kafanya ngoma nyingi sana kwa mwaka huu hapa, lakini vile vile kahakikisha kwamba kila msanii anaweza kutrend kwa namna yake. Kasikika beats nyingi pia. So shout out kwa S2kizzy pia kwa kuwa pia kwenye tuzo hizi, lakini pia shout out kwa wewe ambaye unaitazama na kuisikiliza Rick Media kwenye e-trending. Mimi naitwa LA ya sign out na pamoja na Ricky_TZ.